Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Adamu. Kwa kweli hili swala limenipa majonzi makubwa sana kwa kutokwa na kiongozi wetu mkubwa wa nchi. Kwa kweli nahuzunika sana sana.
Labda utamkumbuka Rais Magufuli kwa mambo yapi?
Nadhani nitamkumbuka kwa mambo mengi aliyotufanyia, miradi mingi aliyoifanya hapa nchini kwetu, wanyonge kuwatetea, kuweka haki sawa. Hamna mtu aliyekuwa ananyanyaswa, nadhani unaelewa ndugu mtangazaji. Hilo tu ndio linaniuma zaidi. Sidhani kama tutapata mtetezi kama huyu jinsi alivyokuwa anatutetea.
Rais Magufuli hayati amefanya mambo mengi sana. Moja ya mambo ambayo wewe yako itakuwa ni kumbukumbu kubwa zaidi ni lipi hasa?
Yaani kumbukumbu kubwa zaidi kwa hayati Magufuli, mambo aliyoyafanya ni mengi, kuiweka nchi katika wakati mzuri ambao manufaa ambayo tungeliyapata kwa baadaye nadhani angelikuwa ni makubwa zaidi. Sema katika huu muhula wa pili sasa ndio ametutoka kwa hapa. Kwanza tulikuwa tuna changamoto ya mabarabara. Nadhani kama mjini mmefika pale kati palikuwa ni ovyo, hakuna lami, hakuna nini, hakuna taa. Kwenye muhula wa huyu baba kwa kweli hivyo vitu vyote vimefanyika kwa wakati. Hicho sana ndio takachomkumbuka. Basi isitoshe na nchi ameiweka sehemu nzuri na tukapata sifa kubwa kwa mataifa mengine kwamba bana Tanzania saizi iko ina maendeleo ya kasi.
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Sadima. Kwa kifupi ni kwamba ni taifa tumepoteza mchapakazi, kiongozi shupavu na imara. Na hasa sisi wanawake tumepoteza sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatujali kwa kila kitu. Ni rais wa kwanza kumfanya mwanamke awe makamu wa rais tangu nchi yetu imepata uhuru. Kwa hiyo kwa kifupi sisi kina mama na Watanzania kwa ujumla tumepata pigo kubwa sana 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 sana. Sema tu cha msingi tumuombe Mungu atutie nguvu, awatie nguvu viongozi wetu, wafate nyayo za Magufuli.
Jambo gani kubwa ambalo ni kumbukumbu ambayo imebaki kwako kwa hayati Magufuli?
Kikubwa zaidi ni nchi ya elimu bure. Mjasiriamali kuwa na uwezo wa kufanya biashara sehemu yoyote kwa wakati wowote bila kuvunja sheria za nchi. Kwa kweli yani tumepoteza. Zamani ilikuwa mwanamke huwezi kuwa stand, lakini tazama sasa hivi wanawake tuko stand, tunafanya kazi zozote anazoweza kufanya mwanaume. Kwa hiyo kwa kifupi tumepoteza sana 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 sana.